Bado unaishi duniani, ujue bado hujampendeza Mungu. Hali yako mbaya, Mungu anakuvumilia, anamwagilia mwagilia maji, labda mwaka huu uzae matunda kabla hajakukata vipande vipande. Kwa hiyo tusidhani Leonidas Gama kapoteza. Leonidas Gama kapata. Mwenzetu huyu kasema inatosha, kazi yako inatosha, isiharibike, na masomo yetu yote yanatuambia hivyo. Amesema sasa njoo kwangu, pumzika, kazi niliyokutuma umeimaliza. Amempenda sana, amemhurumia. Tazameni alivyotibiwa nje ya kwenda kurudi, sasa amemponya kwa milele toka mateso yake. Tumuenzi vipi Leonidas Gama? Kwa matendo yetu, nasi tujitanabahishe kuishi, si kunena nena tu, bali kutenda yaliyo mema ambayo aliyatenda yeye na kuendeleza na kukamilisha aliyoyaanzisha yeye. Ni kweli hakuwa mkamilifu, lakini amejitahidi kuishi imani yake kwa matendo kadiri Mungu alivyomjalia. Mwenye macho haambiwi tazama. Ni nini mzee huyu Leonidas Gama kinachohusu jamii asichojitoa kuchangia kwa hali na mali bila kujali imani, kabila au maeneo anakotokea mtu huyo wa kuchangiwa? Mambo ambayo kwa baadhi yetu yamekuwa kama miungu wetu. Ninatokea wapi? Huyu wa kabila gani? Huyu amezaliwa mkoa gani? Gama hakushikwa na miungu ya binadamu wa namna hiyo. Iwe msikitini au makanisani, mashuleni na hospitali au taasisi, watu binafsi au vikundi vya watu, Leonidas Gama alikuwa kwa ajili ya wote. Kifupi, tunamzika mtu mwenye imani kwa Mungu na mwenye mapendo kwa watu kadiri alivyoweza na kujitahidi. Amejinasibu si tu kwa kuwa mbunge, bali kwa kuuishi ubunge. Si tu kwa kuwa Mtanzania, bali kwa kuuishi Utanzania. Basi ndugu zangu, leo tusiishie tu katika kulia na kumnyoshea Mungu kidole. Sote tulioko hapa tushukuru pia.
Mbunge mtulivu, mbunge ambaye ni tegemeo kwa taasisi ya Bunge. Kwa hiyo tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali pema peponi. Amen.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.